يعص الله ورسوله ويتعد حدوده يدخله نارا خالدا فيها وله عذاب مهين. واللاتي يأتين الفاحشة من نسائكم فاستشهدوا عليهن.
وكذلك نولي بعض الظالمين بعضا بما كانوا يكسبون. يا معشر الجن والإنس قد استكثرتم يا معشر الجن قد استكثرتم من الإنس.
Mshindi wa kwanza, mwamba wa miambani, aliyepeperusha bendera ya Afrika, tena Afrika ya Mashariki, kutoka Uganda, zawadi yake dola 12,000 sawa na milioni 30. Alhamdulillah, kila sifa njema anazistahiki Mola wetu, muumba wetu na mlezi wetu kwa ujumla. Mashindano ya mabara yote ulimwenguni yamemalizika salama salmin chini ya usimamizi wa Al-Hikma Foundation na chini ya ugeni rasmi wa Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Washiriki ambao tumewaalika mwaka huu ni 18 kutoka katika mabara mbalimbali ulimwenguni, lakini waliokosekana ni washiriki wawili waliopata udhuru zilizo nje ya uwezo wao, mshiriki kutoka Guyana na mshiriki kutoka Zambia. Hivyo basi idadi ya walioshindana leo ni washiriki au washindani 16, na alhamdulillah wale tano bora top 5 wamekwisha patikana. Na kwa kuwakumbusha tu, mshindi wa tano siku hii ya leo alikuwa Bilal Adad Hussein kutoka nchi ya Sweden, bara la Australia. Mshindi wa nne, huyu mshindi wa tano zawadi yake, mshindi wa tano zawadi yake ilikuwa dola 3,000 sawa na milioni 7,500,000. Na mshindi wa nne alikuwa Bilal Ahmad kutoka Afrika, bara la Afrika, kisiwa cha Reunion, naye amejipatia dola 4,000 sawa na shilingi milioni 10. Mshindi wa tatu alikuwa Shuaib Muhammad kutoka Sweden, na zawadi yake amejipatia dola 5,000 sawa na milioni 12,500,000. Na mshindi wa pili alikuwa Muhammad Mustafa kutoka bara la Amerika, nchi ya Canada. Zawadi yake ilikuwa dola 8,000 sawa kabisa na milioni 20 za Kitanzania. Ama mshindi wa kwanza ni mtoto mdogo aliyepeperusha bendera ya Afrika, na kama hili halitoshi, pia amepeperusha bendera ya Afrika Mashariki kutoka nchi